Joy! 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 Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Mimi kama Nuru Malebo Kamba, Zaburi nasema ya kwamba katika Zaburi 127 kwamba Bwana asipolinda mji, wale ambao wanalinda wanafanya kazi bure. Na tunaambia Mungu, linda Raila Amolo Odinga. Mungu, linda Martha Karua. Mungu, linda Peter Kenneth. Mungu, linda Kalonzo. Mungu, linda viongozi wa Azimio. Baba, tunakuabudu kwa sababu unaweza. Kesho mwana wa Mungu tunaelekea Jeevanjee. Bwana ukatawale, leta neema, nguvu na mamlaka, nguvu za giza. Bwana tunang'oa, Bwana tunang'oa nguvu za Ruto, Bwana tunang'oa roho ya Ruto, Bwana nang'oa, Bwana nang'oa madhabahu, Bwana natwanga, Bwana natwanga, Bwana natwanga, Bwana natwanga, tunabomoa, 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 laana, tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu. Hatutakuja hapa mzaa, tumekuja maombi, na kama uko na mzaa, tafadhali tuondokee, kwa sababu Roho wa Mungu anazungumza kuanzia kesho. Kila madhabahu, kila maroho tunapasua, kila visirani tunapasua, madhabahu ya majibu. Bwana ng'oa, Bwana ng'oa, Bwana ng'oa, Bwana ng'oa, Bwana ng'oa, Bwana ng'oa, Yesu ng'oa, Yesu ng'oa, Yesu ng'oa, Yesu ng'oa, Bwana ng'oa, Bwana ng'oa, madhabahu ya Ruto, Bwana ng'oa, roho ya Ruto, Bwana ng'oa, Bwana ng'oa, Ole Sapit, Bwana ng'oa, ya Martha Koome, Bwana ng'oa, Chebukati, Bwana ng'oa, Yesu ng'oa, Yesu ng'oa, Yesu ng'oa. Bwana, hii maombi tunakutukuza, uliumba mbingu na nchi. Bwana, tunakuabudu, tunakushukuru kwa sababu unaweza. Sisi wenye dhambi tumenyenyekea, tumevunjika Bwana, tumevunjika miguuni pako, tunakuabudu, tunakuabudu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Bwana unamjua, Bwana unamjua. Bwana ng'oa, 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 ng'oa. Riswa, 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 riswa,
Aende! Aende! Aende!
Asante
Aende! Aende! Riswa!
kwa sababu unaweza. Bwana Mungu unaweza. Tawala siku ya kesho. Bwana, ndio unajua maadui amejipanga kutuangamiza, lakini maombi ya kesho ni ishara tosha ya kwamba unapenda Raila, ni ishara tosha unapenda Kenya yetu, ni ishara tosha madhabahu ya Ruto ile ameweka State House, Bwana tumeangusha. Madhabahu ya Wanasapiti tumeangusha, ya Martha Koome tumeangusha, ya Chebukati tumeangusha. Maombi kisha kesho Chebukati atembee uchi, atembee uchi, atembee uchi. Martha Koome atoe nguo, atoe nguo, atoe nguo. Amelaani Kenya, ameweka Kenya mahali pabaya. Yesu shuka, Yesu shuka, Bwana shuka, Bwana shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, Bwana shuka. Asante maana unashuka. Kuanzia kesho tumebadilisha anga, tumebadilisha anga, tumebadilisha anga kwa sababu unaweza. Jehova tawala, Roho tawala, Roho tawala, Roho
Atembee uchi, atembee uchi. Koome, baba Koome, atembee uchi, atembee uchi. Chebukati, kipara yake, atembee uchi, atembee uchi. Gachagua, Mungu Gachagua na koti yake, atembee uchi, atembee uchi. Tunaombea Ruto, tunaombea Ruto asiishi miaka mingi, akufe haraka, awachie Raila Amolo Odinga aongoze Kenya hii.
Bwana unaweza. Nasema ni asante kwa sababu nasikia maombi yetu. Na jioni ya leo Bwana tumevunjika. Asante kwa sababu wewe ni Ebeneza. Popote tujaomba, Mwana Mungu utatuombea. Na kesho Mwana Mungu tushike mkono, kwa sababu nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya, na sisi tunaombea nchi yetu ya Kenya na watu wa UDA wote wapate kisonono, wote wapate kisonono, wote wapate ulcers, wote wapate ukimwi, wakufe waache watu wa Azimio, kwa sababu unaweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiwa nimeamini.
Joy, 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 joy. Tunaombea Chebukati mahali yako na kipara yake Mungu na koti kubwa mahali yako Mungu, tunamuombea apate usonono, apate ugonjwa, apatikane na ukimwi. Baona Mungu, wewe ndio unatenda, na tunaombea Raila Amolo Odinga kesho baba, kesho tuingie State House direct. Mungu tunakuombea tafadhali. Hey, baba. Kesho, hey, kesho baba tuingie State House. Hey, baba, tunakuombea Mungu Raila Amolo Odinga penye huko baba, Mungu akulinde, akupake mafuta, lakini Chebukati na kipara yake tunakuachia mbele yako Mungu. Alituibia akachukua saladi zetu zote anapaka kwa kichwa, lakini kwa hizo zote tunamlaani, tunamlaani Chebochefa, tunamlaani Mungu, mufanyie kitu asisi miaka mingi. Yana we baba ndio unatenda. Mimi kama Mosi wanawa naombea Raila Amolo Odinga na Mama Ida na watu wa Azimio yote, watu wa UDA mwenye ako hapa, tunawaombea mulale njaa. Watu wa UDA wenye wako hapa tunawaombea musipate kazi. Watu wa UDA wenye wako.
Omosh Jakababa, mi nasema hivi, nitaanza na hii mambo ya maombi yenye tunaenda, upende usipende, tunaenda maombi, na hata kama ni maandamano bado tutaenda, na sio tafadhali, tutaenda, tutaenda. Na hiyo jinga mnaleta hapa kwa bunge, ati mmesanyana kwa kona, mnakuja hapa mna defense serikali. Wajinga nyinyi. Hao wenye walikuwa kwa UDA saa hii wamepata nini? Wamepata nini? Huyo mzae mwenye hakuwa na meno hadi saa hii hana meno na alikuwa kwa UDA. So mimi ningependa kuambia wananchi, sisi kama watu wa Jacaranda, sisi kama watu wa Jacaranda, sana sana bunge la Jacaranda, I think tuko juu sana, na tukikaa chini tuongee vizuri tunaweza enda mbali, lakini hiyo jinga yenye tumeanza saa hii hatutaenda mahali. So mimi napenda kuambia Raila Amolo Odinga, tafadhali baba, tafadhali baba, saa hii tuwachie wakina Ruto, wakina Gachagua tudili hao. Deputy President mwenye anaongea tu kitu amefikiria, sio anafikiria hao Wakenya ni watoto wa shule, anaongea tu kitu amefikiria. Deputy President anatuambia ati kama hukupigia William Samoei Ruto kura hakuna kitu unapata. Shame on you. Hata una adabu ukituambia kitu kama hiyo unataka kwa mdomo wako. Na sisi tunajua president yetu ya Wakenya, sio ya UDA, ya Kenya ni Raila Amolo Odinga.
Gachagua unaongea kama koti hiyo, koti yako kubwa. Hata usimu miaka yenye uko nayo. Na ukiendelea hivi, kabla Raila apishwe kama president, tutaanza na wewe. Tutaanza na wewe. Na kitu yenye iko, Raila Amolo Odinga ndiye amefanya hata saa hii huyo Chebocheza na koti yake kubwa anaweza ongea hivyo venye anaongea. Kama sio Raila, hata yeye mwenyewe hawezi ongea kitu kama hiyo. Na mtu bwana anaingia hapa anapanua mdomo yake, mwenye amezaliwa juzi. Na hizo katiba yenye sasa Ruto anatumia, nani alitengeneza? Si ni Raila Amolo Odinga? So sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Azimio, kitu tunajua na tunataka kuambia William Samoei Ruto penye yako, na sio Ruto hatukubembelezi pia. Sisi tunakubembeleza, hatukubembelezi. Tutakutoa hapo. Tutakutoa hapo. Na tumechoka na hii serikali. Hatujui kitu tena saa hii Gachagua ataongea kesho. Sijui anaenda kuwachoa kikuni, anafikiria tu vitu akuje tu aongee kitu anataka. Anaongea kama koti yake kubwa. So hii kitu tunafanya. Hii kitu tunafanya. Sisi kama watu wa Jacaranda, sisi kama bunge la watu wa Jacaranda, kama bunge ya Jacaranda, maombi yetu haitaenda Wednesday. Sisi tutaanza maombi yetu kesho. Tutaanza hapa, maombi yetu itakuwa hapa kutoka kesho. Na tutaanza hapa. Tunaombea nchi, serikali ya wakora, serikali ya waizi, serikali ya wauaji, serikali wako na makoti kubwa. Na nataka kuambia mama mboga, mama mboga ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, mama mboga. Nataka kuongea na mama mboga Musalia Mudavadi na mtu wa pikipiki, na mtu wa pikipiki, na mtu wa pikipiki Wetangula, Wetangula. Kitambo muingie, Ruto alikuambia Musalia Mudavadi atakupea 70%. Naongea 1 hour. Naongea 1 hour. Naongea 1 hour. Musalia Mudavadi, Ruto alikuambia atakupea 30%. Amekupea nini? Ruto amekupea nini? Kukula viazi mudhura ndio unajua. So nikimalizia, ningependa kuambia Wakenya, sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Kenya, sisi kama watu wa Kenya, saa hii kila mtu anaumia, na wenye wanaumia zaidi ni watu wa UDA. Na hao ndio wako njaa kushinda kila mtu. Angalia venye mwingine amekaa. Ona, ona, ona. Na ni mtu wa UDA. Na hao ndio wako na maneno kushinda kila mtu. Hao ndio wako na maneno kushinda kila mtu. Na saa hii naongea 1 hour. Saa hii kama sio Raila Amolo Odinga, kama sio Raila Amolo Odinga, saa hii unga ingekuwa 600.
Unga moja.
600. So mimi nitasona nguo yangu, nitakuja na jeneza. Nitakuja na jeneza, nitarudia hata mkuje mnisike usiku. Nitakuja na jeneza. Na nitakuja na jembe na kijiko. On Wednesday tutazika William Samoei Ruto. Nitakuja na jeneza na kijiko na saruru, tuchimbe, tuzike Chebochietha, Gachietha na William Samoei Ruto, Baba Nick. Nikimalizia, ningependa kuambia Wakenya, kama sisi wote tunaumia, sisi wote nadhani tunaumia, tutoke nje, tutoke nje, tutoke nje. Masaa ya maandamano haijafika, maandamano tutafanya saa bado, lakini Raila Amolo Odinga, wewe ndio umefanya bado Ruto ako kwa ofisi. Baba sema tu watu siku tuende State House, ama mchana tuende State House, tutaenda Jumila. Hata hapa kwa bunge tuko karibu sasa hivi tuko watu 200 na watu wa UDA ni watu 8. Tuseme tunaenda huko, watatuzoea kwenda, watatuzoea kwenda hapa kwa bunge watu wako watu 8.
Tuko watu 200. Shame on you. Nikimalizia, oh.
Mr. Speaker, my name is Okea Doctor from Homa Bay County. Mr. Speaker, and I'm an erudite, an academic juggernaut, Mr. Speaker. Mr. Speaker, from the month of Sundays and donkey years, we have been parabolating and gallivanting to bequeath to myself the nitty-gritties, the dinkum oil, the nuts and bolts, why Raila Amolo Odinga has never been the president of this country, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, sir, Raila Amolo Odinga becoming the president of this country is tantamount to harboring myopic thinking that the only important organ in our body is the brain. Mr. Speaker, if we chop it off in there to preserve it, would have lost the very life that we wanted to preserve, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, Azimio government, voters did it a favor by voting it out. Suppose it could have formed the government, they could be scratching their ears, trying to know who has looted more, but they couldn't see. That was a government which could not see beyond the nose, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, let me tell you, in 1963, Oginga Odinga was given this presidency on a silver platter, Mr. Speaker. But the old man said that his name is not synonymous to this presidency. He left it, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, in 2007, Raila Amolo Odinga defeated Kibaki, Mr. Speaker, sir. But the guy, the cowboy, refused to take power, Mr. Speaker, sir, because of his inefficiency. Mr. Speaker, let me tell you, Raila Amolo Odinga, with all the support of the deep state, green state, shallow state, and even fake states, did not take the presidency last year. How will he now take it with Akina Gaucho, Akina Okanga here? Will he take it? Mr. Speaker, we are not going to suffer. Let me tell Raila Amolo Odinga vehemently, vigorously, and let me tell Mr. Raila Amolo Odinga, Mr. Raila Amolo Odinga, Mr. Raila Amolo Odinga, change is a Trojan horse. Mr. Speaker, change is a Trojan horse. Change is a Trojan horse that doesn't reward the lobbies who wrote it, but it is us working in small businesses who need it. Mr. Speaker,
Kwani kila mtu mwenye anakuja hapa lazima aongee kwako?
Mr. Speaker,
Kuja hapa mtu
Mr. Speaker, Mr. Speaker, it is good, it is going okay. We wanted it this way, Mr. Speaker. But we want to tell Mr. Raila Amolo Odinga that if he doesn't have any record to run on, then let him not use his opponent as someone people should run from. We have the president, and our president is William Samoei Ruto, a man who has embodied the spirit of service to this nation, a man who is at ease with each and every one of us, Mr. Speaker. Mr. Speaker, if I may just go to the murder, because if I may just go to the murder, if I may just go to the murder, Mr. Speaker. Okay. They are telling me, okay, sawa sawa. Wanatuambia, wacha niseme kwa Kiswahili, Mr. Speaker, sir. I'm more than you. I'm more than you. You can't speak like me. I'm more than you. Mr. Speaker, thank you very much. The matter, there is no conflict between this guy, Mr. Speaker, sir. These guys are just trying to look for something that they may survive on, Mr. Speaker, sir. Otherwise, I'm an erudite, academic juggernaut, Mr. Okeya, Dr. Okeya, and Professor Okeya, Homa Bay County.
Unasikia kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesema vizuri ya kwamba ni vyema watu wakae katika hali ya maombi. Kwa nini amesema hivyo? Ameangalia nchi na macho yake ya kiroho na macho yake ni ya ulinzi na macho yenye alipewa na Mungu kusaidia kila mtu ambaye yako fukuru fakara katika hili ulimwengu yenye tuko. Lakini katika hiyo harakati ambayo tunazungumza na watu wanaenda kuangalia msamiati ambaye hilo lengo iko ama whatever. Sisi, mimi nataka kusema hivi. Juzi president aliitisha maombi kwenye uwanja kule na wakaenda wakaomba. Baadaye chenye tulipokea ni vumbi, ni vumbi, na watu kuanguka chini. Lakini ikifika wakati, yes ni president kwa sababu alipewa sword. Nimekujibu. Yes ni president kwa sababu alipewa sword na Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo siwezi kataa, ni hivyo. Lakini chenye tulipokea kama Wakenya ni vumbi, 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 vumbi. Hata wewe uliona. Kwa hivyo hilo jambo ni jambo la kusikitisha. Lakini the president ambaye tulichagua na hakupewa kiti alinyang'anywa kwa shida ambaye tunalilia mpaka siku ya leo. Ametangaza hali ya maombi kila wakati. Hata juzi akikuja Jacaranda alienda kwa Mnyuru pale na waliongoza kwa maombi. Juzi wakienda Kisumu walienda wakapata maombi. Hata leo hii mahali penye wamekuweko ni hali ya maombi. Raila Amolo Odinga ameishi katika hali ya maombi. Raila Amolo Odinga ameongozwa na maombi kutokea utotoni mwake mpaka dakika huu. Kama sio maombi, Raila Amolo Odinga angekuwa Raila leo. Mwenye anapinga mambo ya maombi ya Raila hata nashindwa anatoka wapi. Raila amebamana katika hali ya maombi, ndio maana tumekuwa na demokrasi tuna enjoy. Yaani sasa hivi wanataka kuharibu. Kwa hivyo maombi, kesho tutaenda maombi, unakubaliwa kuenda na sisi wote tutaenda katika hali ya maombi. Nikiongea kuhusu Kingpin, muda yangu imeisha kivipi? Hapana, sijaongea. Okay, sawa.
Haya. Harakisha, harakisha. Four, three pandemic, which is the main disease to this country. One is disease, second is high level of stupidity and poverty. Today, many people did not know and recognize what is stupidity. Saa hizi kwa siasa mnaona mtu labda mrengo fulani inafanya makosa, wewe una support. For example, mtu kama Rigathi Gachagua, the speech that he makes Sunday makes me feel, my heart feel sympathetic. Rigathi Gachagua, he did not know the meaning of democracy. This democracy, many people fight for. Many people fight for. Some lost their life. For now the country, saa hizi dunia iko, acha niongee kwa Kiswahili kwa sababu hapa watu wengi ni Waswahili. Sawa. Okay. Kenyatta alileta katiba hapa Kenya, tusimame na katiba. Mtu kama Tom Mboya alipigania katiba. Kwa sasa kuna watu wanajaribu kuiangusha kama Rigathi Gachagua. We need to stand and fight some people. Me, I am neutral in politics. I'm not supporting Raila nor Ruto. But what I see make me feel sympathy. Saa hizi dunia ya Kenya, watu wa chini wamesahaulika vile mnaona. Juzi mnajua mimi ni mwanamuziki. Juzi nilienda kwa show kuperform. Warembo wakakuja wameparara. Nikapita town machokora wanalia. Inji imefika pahali pabaya. Lazima tukae chini, tuangalie, tutofautishe kibaya na kizuri. Kwa sababu tusipokaa chini maneno yatazidi kuharibika. Na sawa, acha nimalizie. Nikimalizia, nikienda kwa mada ya mwisho nikimalizia. Maombi ni kitu cha muhimu sana katika nchi, katika taifa lolote. Hata Raila unaona saa hizi amekimbia maombi, amejua maombi ni muhimu zaidi. Kwa sababu saa hizi kiangazi mnaona inatuadhiri sisi wote. Hata mimi naomba kama mwanamuziki siku moja nikuje nitegue Diamond. Kwa sababu kuna ndugu yangu hapa nyuma amekuwa amevaa t-shirt ya Diamond. Nimeangalia hivi nikafeel kwa roho, at least hiyo t-shirt ingekuwa imevaliwa na mimi. Lakini kwa saa hii ni vigumu kwa sababu Wakenya vichwa zao ni mbaya. Wanasupport wa Tanzania sana. Mnajua hii meza imekuwa imekaliwa na Mganda. Mtanzania ameichukua amekalia. Lazima msimame na sisi vijana kama mimi shupavu ili meza tuitoe. Asante.
Point of information. Kuja. Kuja, point of information.